Tuko viwanja vya Sabasaba na nimekutana na my brother Senator Musungu, na umemwona kwenye series tofauti tofauti, lakini tumemwona pia kwenye video ya wimbo wa Zuchu. Hii ni story kubwa na tunataka tupige naye story. Brother, vipi?
Shwari, mambo vipi?
Uko poa?
Kama kawaida.
Mishe za kuigiza zinaenda?
Sana.
Vijana wako nje huku wanakutazama kama role model. Hebu zungumza na kijana ambaye alianza kukuona kwenye maigizo, sasa hivi uko kwenye tamthilia na baadhi ya series kubwa, lakini unaonekana pia sehemu tofauti tofauti ukishirikiana na wasanii wenzako.
Ni jambo la kumshukuru Mungu, na kwa sababu wapo wanatutazama sisi, wanaishi maisha yetu, waishi maisha yetu. Kikubwa kwenye ndoto zao, kama wanahisi wanaweza kufanya vile ambavyo sisi tunaweza kufanya, waje tufanye kazi pamoja, wazingatie discipline ya kazi, elimu. Najua mtu anaweza kaa yuko shule kwa asome kwanza amalize then aje. Wale ambao wamemaliza wana future yao kuhusu hizi kazi zetu, tunawakaribisha waje. Kazi itupa shida hapa katikati, tumeipigania, zimerudi sasa hivi tunafanya kazi, kazi zinaonekana. Watanzania wanaishi na sisi kwenye kazi zetu. Nashukuru.
Sawa, tunaona mchongo wa series umekuwa ni mkubwa sana kuliko yale maigizo ambayo tulikuwa tukinunua CD moja kwa moja na kwenda kuangalia majumbani. Mnafaidika vipi? Watu wanajiuliza, lakini pia itarudi ile system ya kuwa na CD za maigizo kama ilivyokuwa zamani mara ya kwanza?
Bado soko sasa hivi bado haliruhusu CD. Haliruhusu CD kwa sababu kwanza dunia inaenda speed sana. Kwa hiyo kubaki sasa nikiwa na mawazo ya kusema nitatengeneza movie afu zitakuwa tunauza kwa CD, kwa binafsi si wazi hivyo, si wazi hivyo. Sasa hivi tunauza kazi zetu kwenye mitandao, na series zimeonekana ndo zimeanza kupenya na kusogea kwa sababu watu wanaweza kukaa kwenye TV. Unajua unaweza kukaa ukapata shida sana sasa hivi kuangalia taarifa habari, lakini huwezi kupata shida kwa kufuatia series, umeelewa? Kwa hiyo sisi soko aliko kwenye, kwangu mimi soko alipo kwenye CD tena, ila movie kurudi, movie zinarudi na walaji wataonyeshwa njia nzuri ambao wao wanaweza wakala bidhaa zetu kwa uzuri kabisa na wataenjoy. Yeah.
Sasa watu wanajiuliza system kama ilikuja kabadilika kidogo, tukaona ma Swahili Flix ni kwa nia nzuri kuendelea kukuza sanaa yetu. Nyinyi mnafaidika vipi na vitu kama hivi? Mashabiki zenu wamekuwa wakijiuliza kwamba inabidi walipie kidogo ndo waone baadhi ya kazi zenu na vitu vingine. Inakuwaje?
Si faida tunaipata kwa sababu watu kama wale wataja. Kwa mfano sasa hivi nikipeleka sinema yangu Netflix, kwa mikataba yangu mimi na wao ndio ambayo inanilipa mimi. Kama watu watapokuwa wakiangalia ndo napata, basi najua nikifanya promotion watu waangalie sana. Lakini changamoto kwa hapa kwetu nchini vimetokea vitu kama hivyo ni kwamba walaji hawajapata elimu nzuri ya kutosha. Wakipata elimu nzuri ya kutosha kwamba sasa unaweza kuangalia hizi movie sehemu fulani na kwa kuchangia kiasi kidogo anaangalia. Kwa hiyo ni elimu, sisi elimu tu imekuwa shida. Tumeshindwa kuwapa elimu nzuri walaji kwamba jamani tunaweza tukafika tunapita njia hii sasa hivi. Lakini nafikiri ni nafasi, kwa sababu sisi tulikuwa na nafasi ndogo sana hapa ya kurekebisha soko, kuambia watu sisi tumerudi. Kwa hiyo tumerudi sasa hivi, umeona tumerudi na biashara inafanya vizuri. Kwa hiyo muda uliobaki ni kuwaelimisha walaji, kuwaelimisha watazamaji kwamba jamani, ili muweze kuangalia hizi sinema basi tunaweza kuangalia sehemu fulani, sehemu fulani unaweza kulipia hivi. Kama hapo napeleka series kwenye channel fulani ya TV, wanaponilipa ndio vile ambavyo wewe utapolipia kuangalia. Mtu anaweza kuangalia sinema au series kwenye TV fulani, anasahau kwamba ile series yeye amefanya nini? Kalipia kingamuzi. Kwa hiyo ile kingamuzi, ile pesa ndio inarudi tena na mimi kwangu. Umeelewa? Kwa hiyo walaji tunapata kupata elimu.
Sawa, unaonekana ni mshua fulani hivi mkaksi sana. Nazungumzia mshua fulani hivi una mieyusho hasa kwenye series ambayo unaigiza ya Jua Kali. Nimeona Dora hapa mnaishi maisha fulani hivi mazuri, lakini kwenye movie kidogo ili kuletea ule uhalisia lazima muweke mambo kama yale. Ni maisha ambayo uko nayo pia, sometimes unabadilika unakuwa vile au
Unajua ile ni kazi. Mimi Zuchu nilipokea simu kutoka kwa meneja wangu mimi, director wangu Ramata, akaniambia kuna kazi Zuchu amenipigia simu kwamba unahitajika kufanya video ya Zuchu. Sasa yule ndo anasimamia kazi zangu hizo. Kwa hiyo alivyonipa hiyo kazi nikamwambia na shida, basi watakupigia mpange namna gani mnaweza kufanya kazi, ni lini mkafanya kazi. Sababu kwake ni kama maagizo. Basi nikapokea, of course nimepokea tu kama nafasi, kwa sababu ni nafasi. Wapo watu wengi wangeweza kufanya kule kule WCB, kuna watu ambao kama muonekano kama wa kwangu, kuna watu tunafanya nao kazi pia wangeweza kwenda. Basi kwangu nimechukua kama njia nzuri ya kufanya kitu kingine kwenye sanaa. Pia nimefarijika kwa sababu katika hizi kazi pia sasa na nyimbo au sanaa yote, kama huwezi kuonekana basi unaonekana ufanye kitu. Lakini ukifanya kionekana kitu basi unaonekana unafanya kitu. Mimi ni kapo kati nilipumzika.
Sasa hivi nimekuja nafanya kazi, naona naonekana kwenye kazi nyingi sana, naonekana ni muda umefika, sio kwamba naweza sana, ni muda umefika kwamba na mimi naweza kuonekana kwenye hizo kazi. Kesho kutwa ataonekana mwingine, maisha yanaenda, mapambano yanaendelea. Yeah.
Sawa, ilikuwaje ukaambiwa wewe unabidi uact kama nyumba ndogo ya dada mkubwa Zuchu na familia yako tayari na nini? Na je, ni mambo ambayo yalishawahi kutokea kwenye maisha yako halisi au pia pale pia tuliigiza?
No, yale ni maigizo kwa sababu kulingana na content ya nyimbo yale ni maigizo na sio maisha yangu. Mimi sikuishi maisha yale, yani kwa sababu nilikuwa na ile jamaa ana nyumba ndogo afu ni nyumba ndogo yenyewe ya Kiswahili. Alafu jamaa amesema ngoja nikafanya upumbavu wangu huko, lakini siku hiyo mwanamke anataka aolewe, alazimisha kuolewa kwa nguvu, anakuja kwenye nyumba nini, fujo zile. Ni aina fulani ya maisha ya huko Uswahilini kwetu tunakoishi. Lakini sijawahi kufikiri kama naweza nikafanya mimi sasa. Maana yule ni mwigizaji, alikuwa anaigiza, lakini mimi sijafikiria na sio maisha yangu. Yeah, man.
Sawa, zungumza nafasi hii ambayo mnapewa pia waigizaji kwenye muziki wa Bongo Flava kwa upande wenu, ina favor kwa namna yoyote na iendelee kuwa hivi?
So sijaelewa.
Hii nafasi ambayo wasanii wa Bongo Flava wanaitoa kwenu. Tuliona kuna ma video king ambao wangeweza kufanya hizi kazi na nini, lakini wanakuja moja kwa moja kwenye tasnia ya uigizaji.
Au, na unajua tofauti yetu sisi. Mimi ni mwigizaji, mfanyabiashara wa sanaa. Wale walitaka mwigizaji na walikuwa wanataka drama pale. Walikuwa wanataka mtu, sorry, si tumie, hawakuwa wanatakiwa muuza sura. Yaani unajua kuna models, wale mamodo kwamba saizi mmoja mtu akifua nini analamba lips pale anafanya nini. Hawakuwa wanataka mtu huyo. Walitaka kazi fulani ifanyike pale. Ndio maana pale watu tumeenda kufanya, mimi nimeenda na Riyama, nimefanya kama mke wangu Riyama pale. Kwa hiyo walikuwa wanataka ile kitu yenyewe pale. Yenyewe. Kwa hiyo na sisi tukaenda kufanya hiyo kazi kama ambavyo wao walitaka. Tumeifanya, tumenyosha, tunamshukuru Mungu na video imeachiwa. Basi itatusaidia mambo mengine yataendelea. Yeah.
Comment yako ni ipi baada ya kuona video?
Comment yangu ya kwanza ni sikutaraji kwa sababu ni story fupi, tamu, inaeleweka, alafu video ikajipa nafasi ya watu kufanya performance. Yaani story imekuja hapa ikaisha hapa, alafu kipindi kinachofuata watu wafanya yes. Sio kwamba utaanza kuangalia video inaanza mtu mpaka mwisho watu wana drama zinaendelea huku mtu anaimba anacheza nini. Yaani ile video ukiangalia tu inapoanza itaanza na drama, alafu kuna muda inakata drama zimeisha. Imeisha ile. Kwa hiyo watu wanaendelea kupata burudani, watu wanacheza hivyo.
Sawa, tumtegemee seneta kwenye video zingine za wasanii wa Bongo Flava simu zikiita za namna hii.
Mimi nafanya kazi, wapige tu simu, simu ziite, tunaelewana, tunafanya kazi. Sababu hii ni kazi. Mimi nafanya kazi, simu zikiita mimi naenda nafanya kazi.
Zungumza manufaa ya Sabasaba kama hivi na wasanii kutengewa sehemu yao maalum ambao wanakutana na mashabiki zao na vitu vingine.
Faida kubwa sana, faida kubwa kwetu sisi mashabiki wanajua sisi tuko wapi, tunapatikana wapi. Nikimtaka Senator Msungu nitamkuta wapi? Umeelewa? Kama sijamkuta yeye nitamkuta Dola, nitamkuta nani nani wao. Anajua tunakuta pale. One second, faida nyingine sisi bidhaa zetu tukizileta hapa, maana yake ni kwamba watu watakuja tu. Wanapokuja sisi tunawauzia, tunashare nao mawazo, tunawaeleza kuhusu changamoto za sanaa yetu, tulikuwa wapi, sasa tunaenda wapi. Ndio faida kubwa. Industry imekuwa kubwa, watu pamoja wanawekeza, kwa hiyo tunapata nafasi ya kuongea nao. Unajua huko kuna watu tumewajengea vitu ambavyo huenda sio vizuri kuhusu kazi zetu, watu wasikia, hapendi kusikia Bongo Movie, Bongo Movie nini, umeelewa? Lakini wakija hapa tunakaa nao chini, tunawaambia jamani kuna 1 2 3. Kwa hiyo wanaelewa nao wanakuwa mabalozi sehemu nyingine. Asante sana. Shukrani.